Mshahara wake utakuwa nini akimtumikia? Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata binti wako mdogo Raheli, ewe Labani. Yakobo alipofika kwa Labani akaulizwa mshahara wake utakuwa nini akimtumikia. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata binti wako mdogo Raheli, ewe Labani. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndio bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndio bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Mara ngapi tumepuuza mibaraka, hata ombi letu likijibiwa, bado twalalama chaguo lake Mungu. Yakobo alimdharau Lea, Bwana Mungu naye akafungua tumbo lake, bali chaguo lake Yakobo Raheli angeweza zaa. Mara ngapi tumepuuza mibaraka, hata ombi letu likijibiwa, bado twalalama chaguo lake Mungu. Yakobo alimdharau Lea, Bwana Mungu naye akafungua tumbo lake, bali chaguo lake Yakobo Raheli angeweza zaa. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndio bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndio bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndio